Tarehe 1 mwezi wa 4 ninakabidhi pikipiki ambazo zimetolewa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakupenda sana mama yetu kwa kazi nzuri unayoifanya. Hii ni ishara tosha kwamba unapenda wana CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Mbele yenu ni katibu wa kina mama kata ya Nyamagaro, naitwa Jepesi James Omari. Nimekuja ofisini hapa kupokea pikipiki za Chama cha Mapinduzi zilizotolewa na Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi, mwanamke mwenzetu, mtetezi wa haki za wanyonge, mama mpambanaji, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Tunaahidi sisi kama akina mama na viongozi wa chama, mama yetu mitano tena ataupiga mwingi. CCM oye!
Ni upendo wa aina yake. Kwanza sisi kanda ya Ziwa tuseme tumepewa upendeleo. Ameanzia kanda ya Ziwa tukiwemo mkoa wa Mara. Ina maana mikoa mingine bado, lakini sisi tayari tumefanya nini? Hebu pigeni makofi kwa Dr. Samia kwanza. Ndugu mgeni rasmi, mimi binafsi nimefarijika sana kwamba sasa viongozi walioko mbele yako wanakwenda kufanya kazi ya chama, kwa sababu kigezo kikubwa mwanzoni ilikuwa ni usafiri. Sasa tumepata nini hapo? Vipi ndugu mgeni rasmi, pikipiki hizi ukiweka thamani yake kwa wilaya ya Rorya ni zaidi ya milioni 300. Lakini katika pikipiki hizi hakuna hata senti moja tumechangia kama Rorya. Ni mwenyekiti wetu wa taifa ametoa kwa dhamira yake kwa sababu anawapenda. Kumbe mimi binafsi nimejifunza, tunapoenda kwenye chaguzi zetu tuchague akina mama. Akina mama wana huruma na wanaweza. Tumekuwa na serikali, tumekuwa na viongozi, tuseme na wao wamefanya vizuri kwa kadri yao, lakini mama ameupiga mwingi. Mama ameupiga mwingi. Kama leo kila kata kuna pikipiki 4. Je, hapo tunakwenda kushindwa? Mimi niseme jambo, tuna kata 27. Mwaka huu tunakwenda kwenye uchaguzi serikali za mitaa. Ni kipimo tosha kwa viongozi mliopata pikipiki. Ina maana vitongoji, mitaa na vijiji tuhakikishe tunashinda kwa 100%. Mbona mpigi makofi? Ndugu mgeni rasmi,
Kutoka kwa mama. Hizi pikipiki zina masharti nilikuwa nayasoma hapa. Kuna mambo nataka niwaeleze. La kwanza, utakapokuwa umepata pikipiki hii, haiko kwenye urithi wako, kwamba nikifa atachukua mjukuu wangu, haruhusiwi hata kuigusa. Usije ukatoa urithi wa pikipiki yetu ya Chama cha Mapinduzi, wala usiandike kwenye mali zako za urithi, isiwemo. Hii ni mali ya nani? Ya Chama cha Mapinduzi. Nimeeleweka ndugu zangu? Jingine kwenye pikipiki, ndoa. Eti mimi nimeoa mwanamke sasa na pikipiki, pikipiki ni yangu. Hiyo pikipiki kwenye ndoa haimo.
Eti wewe umeolewa na pikipiki unaondoka nayo. Hiyo pikipiki kwenye ndoa haimo, wala kwenye mapenzi haimo. Eti nimemwazima mpenzi wangu aende Nyathorogo, nimemwazima mpenzi wangu. Ndugu zangu, hakuna kuazima mpenzi wako. Kama umembeba yuko njiani mnakwenda, amepata msiba, unamteremsha, unafanya shughuli zako, lakini ni ya chama cha, ndio maana ina lebo ya picha ya mama. Usije ukasema nilikuwa wala yangu ameichukua nimemwazima kwenda Kenya. Ikikamatwa Kenya kule utatueleza ilifuata nini Kenya. Hii inataka ionekane Tanzania ikifanya kazi za Tanzania. Kingine kwenye pikipiki pale mikopo. Tunajua jinsi gani tumekopa kwenye vikoba. Usiweke dhamana ya pikipiki. Wengine walikuwa wameshaanza kutafuta vikoba. Kwenye vikoba, kwenye dhamana pikipiki haimo. Eti mheshimiwa DC ipo?
Rorya oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu, kama mngekuwa mna macho ya rohoni kama yangu, mngeona namna ambavyo nami leo nilivyokuwa na furaha kwa hili tukio kubwa la kihistoria. Amezungumza hapa mwenyekiti, lakini mengi atazungumza mgeni wetu rasmi. Mimi wito wangu na rai yangu kwenye haya mapikipiki, kama kamisa wa Chama cha Mapinduzi, kwa yule ambaye anayeona atapewa pikipiki hii alafu kwake anaweza akashindwa, ni bora asichukue hizi pikipiki, ni bora usichukue hizi pikipiki. Na tunavyotoka hapa, bora unyooshe mkono useme kabisa, mwenyekiti, mimi naona hii hali nikichukua hapa mtakuja tu mniingize hatiani. Lakini ukichukua hapa, tafsiri yake umefungamana na maelekezo na unakubali cha mwenyekiti wa chama wa taifa ya kwamba Chama cha Mapinduzi kitashinda na kitashika dola. Rorya oye! Rorya safi! Nami nasema kama kamisa, upande mwingine ni jukumu letu na ni jukumu lenu kulinda hivi vifaa kama alivyozungumza. Lakini inapokuja katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya wilaya, ni jukumu langu kulinda raia na mali zao. Na moja ya jukumu langu kubwa ni kuhakikisha pia hizi pikipiki ziko salama. Kwa hiyo kwenye namna yoyote, kama unahisi na unaona hii pikipiki ukipewa wewe baada ya siku mbili itaibiwa, ni bora ukajisalimishe kwenye kituo cha polisi kilicho karibu nawe, kwa sababu nitawashughulikia kweli kweli. Nasema ukweli kwa sababu wizi ni uhalifu, na nani mwenye jukumu la kushughulika na uhalifu? Ni mimi mwenyekiti wa kamati ya usalama. Kwa hiyo kwenye kiutumishi na kiutendaji hili nimemwachia katibu na mwenyekiti wataendelea nalo, lakini inapokuja kwenye swala la uhalifu, swala la wizi, hili la mwenyekiti wa kamati ya usalama, na ndio huyu kijana anayezungumza hapa mbele. Rorya oye! Rorya safi! Ni imani yangu kwamba kwa kupitia pikipiki hizi
CCM oye! Rorya ng'ara! Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ridhaa yako niseme maneno mawili tu. Mheshimiwa Mwenyekiti na mgeni wetu rasmi Mfalme. Mfalme kwenye Biblia ni nukuu maneno ya Mungu. Ukisoma ile Isaya 60, neno la Mungu linasema inuka uangaze. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini nasema jambo hili? Nasema jambo hili kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amewaamini viongozi hawa na kuwaletea usafiri ili waweze kuangaza. Mama Samia oye! Wakati mwingine mngeweza kushindwa kuweza kuangaza kwa sababu ya changamoto ya usafiri, lakini sasa tumepata usafiri, tutembee na Isaya 60 inayosema inuka na uangaze. Lakini ninukuu kwenye maandiko matakatifu, Biblia inasema heshimuni kila mamlaka, maana mamlaka yatoka kwa Mungu. Ndugu zangu, nyie ni viongozi, mmeaminiwa, juu yenu kuna mamlaka, na mamlaka hizo kwa mujibu wa maandiko inasema mamlaka yote yatoka kwa Mungu, na tuheshimu kila mamlaka. Niombe ndugu zangu, napokwenda kutimiza wajibu wenu, hakikisheni mnaheshimu mamlaka zilizo juu yenu. Tumeona Mheshimiwa DC hapa ametoa maelekezo yake kwamba pikipiki hizo zinaenda kuifanya kazi ya chama, lakini isitokee na itakuwa ni aibu Mheshimiwa DC kusikia pikipiki ya Chama cha Mapinduzi imekamatwa imebeba mirungi. Itakuwa ni aibu, mtakuwa mmekidhalilisha chama na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mfalme alikuwa amenitambulisha, lakini niongezee na kumalizia utambulisho huu wa majina yangu. Mimi naitwa Nyihita, mtoto Wilfred, mjukuu wa Nyihita. Babangu ni mzungu, lakini babu yangu ni Mwafrika na mimi ni Mwafrika na nina sura ya Kiafrika. Lakini bahati nzuri zaidi nikazaliwa na baba mkulima na mama mkulima, na mimi mwenyewe ni mkulima. Mkulima oye! Mtoto wa mkulima oye! Ndugu zangu, na nyinyi ni watoto wa wakulima, na chama chetu cha Mapinduzi chama cha mkulima na mfanya. Mama Samia ametukumbuka, ametuletea pikipiki tufanye.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara,
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School,
tunakuza vipaji.
E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.